Sopa Oira na waumini wa Kisii wote, watawa wetu na hasa wale ambao walitakiwa kusherehekea sherehe ya Jubilee pamoja, Sister Victor na wengine wote, Wakristo wetu wapenzi wa Kakamega na watu wote wa Mungu. Hivi leo tuko hapa sio kuomboleza, tuko hapa kushukuru Mungu kwa ajili ya Sister Jobina ambaye Mungu amemfunika wakati wake. Yeye alikuwa ni mtawa ambaye alikuwa anasherehekea miaka 60 kama mtawa. Hiyo tayari inatuambia historia yake kama aliyejitolea. Kwa hivyo tunamsindikiza sister ambaye ni wa maana sana katika imani yetu. Kwa mama mkuu na kanso yake yote, tunaposema pole, kwa sababu ilikuwa ni hivi karibuni tu tulikuwa hapa kwa ajili ya kusindikiza sister mwingine, Sister Josephine. Lakini pia tunatambua neno langu la kila wakati ya kwamba hii ndio safari yetu, safari ya kumwelekea Mungu. Na hapa ndipo Mungu anatimiza kazi yake. Kwa watawa wa Maria tunaendelea kutia fora. Another trophy is being added to your history through Sister Jobina. So take courage. Don't feel like you have lost. Feel that you are keeping on gaining. Because when we have people who dedicate themselves in this very meaningful way, then we don't lose, we gain. And through Sister Jobina, the Sisters of Mary of Kakamega keep on striving forward, and God will be with you. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa matendo na kwa kutimiza wajibu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Mary Jobina aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Roho za wenye haki zi mkononi mwa Mungu, wala mateso yoyote hayatawagusa. Machoni pa wapumbavu walionekana kama wamekufa, na kutoka kwao kulihesabiwa kuwa msiba, na kuondoka kwao toka kwetu kuwa uharibifu. Lakini wao wako katika amani. Na hata kama kwa mtazamo wa watu wanaonekana kuadhibiwa, tumaini lao limejaa kutokufa. Kwa kuadhibiwa kidogo watafanyiwa mema makubwa, kwani Mungu aliwajaribu akawakuta kwamba wanamstahili yeye. Aliwatathmini kama dhahabu katika tanuri, na kama sadaka ya kuteketezwa aliwapokea. Na wakati wa kujiliwa kwao Watang'aa na wataruka huku na huko kama cheche kwenye nyasi. Watawahukumu mataifa na kuwatawala watu, naye Bwana atakuwa mfalme wao hata milele. Wenye kumtumaini Mungu watafahamu ukweli,
Thessalonians. We will not have you ignorant, brethren, concerning those who are asleep, that you may not grieve as others do who have no hope. For since we believe that Jesus died and rose again, even so through Jesus, God will bring with him those who have fallen asleep. For this we declare to you by the word of the Lord, that we who are alive, who are left until the coming of the Lord, shall not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a cry of command, with the archangel's call, and with the sound of the trumpet of God. And the dead in Christ will rise first. Then we who are alive, who are left, shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with these words. The word of the Lord. Come, O blessed of my Father, says the Lord, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake mfano ufuatao: Hapo ufalme wa mbingu utafanana na wanawali 10, hao walitwaa taa zao wakatoka kumlaki bwana harusi. Wakati wao walikuwa watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale wapumbavu walitwaa taa zao bila kuchukua akiba ya mafuta, bali wenye busara walichukua chupa za mafuta pamoja na taa zao. Bwana harusi alikawia, nao wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini katikati ya usiku kulipigwa mbiu, haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Hapo wanawali wale wote wakaamka, Wenye busara, mtugawie mafuta yenu, maana taa zetu zinazimika. Lakini wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali nendeni dukani mkajinunulie. Nao walipokwenda kununua, bwana harusi akafika. Wale waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Mwisho wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Naye akajibu akisema, amin nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Injili ya Bwana.
Basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Kwanza kabisa ni kuwasilisha rambirambi zetu kwa wote wanaohusika ambao wameguswa na kifo cha huyu sista wetu, Sister Jobina, ambaye Mungu amemuita kwake. Kwanza tumependa kusema pole kwa familia yake, pale ambapo alizaliwa, ambapo alilelewa, ambapo alipokea imani yake, ambapo alikuwa, na ndiyo sababu akaitikia mwito wa kuwa mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo wanafamilia na hasa dada zake, ndugu zake, kwa niaba ya jimbo lote la Kakamega, kwa ajili ya watu wote waumini tunasema poleni. Sister alikuwa ni zawadi kutoka kwa familia, zawadi nzuri, zawadi ya kupendeza, zawadi ambayo iliweza kuwaguza wengi na kuwafaidi wengi katika nyanja za maisha ya kiroho. Kwa hivyo yale maisha yake pia yanadhihirisha anapotoka, ya kwamba familia ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu ambapo tunatoka. Tusipokuzwa vizuri katika maisha ya kiroho, huenda tusiweze kusikia sauti ya Mungu. Na kwa hivyo familia ni kitengo muhimu katika maisha yetu. So let us always cherish our families. They are the origins of our faith and the origins of who we are. So that's why we express our condolences to the family members and the greater family of the Sisters of Mary of Kakamega through the Superior General. Sometimes I try to get into the mind of the Superior General, what she could be thinking when she sees from time to time we are here escorting one sister after another. It's perhaps not very easy. Yeah, but that's why you are a mother. You must be able to carry all the burdens of motherhood, including death. So to the Superior General, the Council, and the Sisters of Mary, and the greater family of the religious men and the women, would like to say our condolences. When we have one departed soul from among us, it's not easy to accept. But again, we are consoled by the words of Christ that it is just the way we must go. Sister Jobina has charted that way. We must chart our own course with our faith. Somo la kwanza ni Kwa ufupi ya kwamba tukiishi hapa ulimwenguni tumjue Mungu. Kumjua Mungu ni zawadi kuliko miaka, kuliko yote, ya kwamba Mungu ndiye mambo yote. Sasa Jobina aliishi haya maisha ya kumtafuta na kumjua Mungu. Kidogo ukisoma historia yake unaona ndio hiyo. Her life can be summarized in how she lived. She lived for God. Just seen one of the quotes she's believed to have herself expressed. She gave herself for God, Christ totally, and would like to love him even more, and also to our Blessed Lady. Totally abandoned herself to her. Now that is what our vocation is all about. Mwito wetu kama Wakristo katika imani ni kuishi kwa ajili ya Bwana. Na nimeona haya ni maandiko ambayo yameandikwa hapo katika hicho kitabu ya kwamba ikiwa tunaishi, tunaishi kwa Bwana, na ikiwa tunakufa, tunakufa kwa Bwana. Kwa hivyo sisi iwe tunaishi au tunakufa, sisi ni wa Bwana. Kwa hivyo tukiwa na hiyo imani na kweli tukiwa nayo ndani yetu, kifo kidogo kinapoteza nguvu zake. Na sisi tunaogopa kifo kwa sababu tunaona kama tunatoka, tunapoteza kitu fulani, lakini mtu mwenye imani tunachukua, tunajivunia, tunajichukulia, we win, we don't lose. In faith, death has no power. Paulo aliuliza Wakorintho, ikiwa Mungu ametuokoa katika kifo na ametuvalisha kutokufa, basi ewe kifo, wapi uchungu wako? Wapi maumivu yako? Na yeye anamalizia akisema kifo kimemezwa na uhai. So in faith we believe that death is swallowed up in life. So what are we talking about, Sister Jobina? We are talking about her alive, not dead. That's why at the beginning of the Mass I said, we are not here to mourn. We are here to celebrate a life that she has lived and a life that she has gained. A life with God. And if we can only gain that, again Paul says, I consider everything as useless, rubbish, if I can only have Christ. Sister Jobina has Christ. Therefore, everything becomes meaningless. Dear members of religious congregations, our dear religious men and women, there is this call constantly to embrace Christ in totality, to embrace Christ in our simplicity, to embrace Christ in humility, to look at Christ as calling us not to do great and wonderful things, but Christ calling us to live in witness of Him among His people. And if you just read the story of Sister Jobina, you notice that in the eyes of many people, experts and learned people, she may not be put among them. She did simple things. Simple things. You can see there, sacristan, matron, the highest she have done is teaching in the nursery school. There is a temptation among the religious now and the priests that that is no job anymore. If you become religious, then you must study and then you must do those great things, professor, mission, academician, doctor, an expert, theologian, canonist, you must be called these great titles. Now you don't see them there. What does that tell you? It tells you that the religious life, you Live it authentically from wherever you are, in whatever you do. And that's what Sister did. She did for it. So, as I said that we have gained in terms of learning from her in that simplicity. And I would like to thank all those sisters, especially those who have celebrated their golden jubilees, their diamond jubilees, for the example they set. And it's an example that needs to be learned. All of them, if you try to study their lives, you realize they have lived their lives in simplicity. And that's how they have made it. So we thank them, and we pray for them, and we admire them. And that's why I say that is a trophy, that is a crown. And for the congregation, you never lose that vision, because those are the people who have shaped our congregation, our religious lives. Those who have celebrated their religious profession 1 year, you have something to learn. So Sister Jobina has something to say to us. Those who celebrated 25 years, you have something to learn. You have another 25 years to learn. And those who did even their 50 years, you have not finished learning. You have something to learn. And therefore, each one of us, and ultimately you have something to learn from Jesus Christ. Kwa hivyo anapotuambia ya kwamba kumjua Mungu na kumtegemea Mungu katika maisha yetu ndilo jambo muhimu. Pengine ingekuwa ni heri tuweze kutafakari zaidi kama watawa, kama Wakristo, kama waklero, nini maana yake kuweza kumtafuta Kristo na kuwa naye katika maisha na katika kifo. Tukifanya hivyo, mwito wetu utakuwa na maana, utakuwa na maana kwetu, utakuwa na maana kwa wale ambao tunawahudumia, kama alivyofanya Sister Jobina. Somo la pili, Paulo anaendelea kusema ya kwamba tusije tukafadhaika katika kifo cha mtu wa Mungu ambaye amekufa, kwa sababu kifo sio mwisho. Anasema wakati utafika ambapo waliokufa na walio hai watakutanishwa na Mungu, na wao wale ambao walitenda mema wataweza kupata kuingia katika maisha ya milele. Kwa hivyo kifo sio ati ya kwamba mtu ameisha, lakini kifo kinatuelekeza kwa yule ambaye anatuita, ambaye ni Mungu. Na anasema kwa maneno haya basi muweze kufarijiana. Sisi ambao wakati mwingine tunaogopeshwa na kifo, tunahuzunishwa na kifo, wakati mwingine tunakufa moyo kwa sababu ya kifo, tunaitwa kwa imani tuweze kufarijiana kwa hayo. Na kwa wale ambao waliweza kushiriki na Sister Jobina, tunasema Mungu awafariji. Na najua ya kwamba ni wachache sana, walikuwa wengi, lakini ni wachache wamebaki. Kama Sister Tifina ndiye kweli amebaki. So tunakufariji, Mungu akusaidie, Tia nguvu, endelea na kazi, endelea na kazi ya Bwana. Na masista wengine ambao wanafuata, tunaomba ya kwamba Mungu atufariji. So dear sisters, every time we go that side, we look left and right, and we see our sisters who have gone before us. Don't lose hope. Just stand firm, stand strong, knowing that that is our way, those are our heroines, those are the people who have shown us the way. And let us also chart the same route. Yesu anatupatia mfano wa wanawali wale wenye busara ambao wanajua ya kwamba Yesu anaweza kuja wakati wowote, au hata kifo kinaweza kuja wakati wowote katika maisha yetu. Ni kweli ya kwamba katika ulimwengu kuna watu ambao ukiwaona vile wanaishi ni kama hawajui kama kesho iko, hawajui kama kwamba kuna maana katika maisha. Sisi Wakristo tukiwa ni wa familia, tukiwa ni watu wa aina yoyote ile, tuweze kuzingatia ya kwamba Kristo katika kila siku ambapo tunaamka anatuita tuwe chonjo, kwa sababu yeye ako tayari kutuita wakati wowote. Alikuwa mtu wa sala, tumeona pale mtu ambaye alikuwa anasali sana. Je, ni mara ngapi tunatenga muda wetu haswa vizuri kusali? How Often do we pray? How often do we pray spontaneously? Out of love, not out of duty. Many a times there will be programs of prayer. But then, how do we become spontaneous ourselves in praying because we love praying? Sister loved praying. Kulikuwa na kisa kimoja ambacho kilifanyika mwaka 2020. Mwaka 2020 makanisa yalifungwa ghafla kama mnavyokumbuka, na mapadre hawangeweza kujua ni nini wanafanya, hata maaskofu hawakujua. Mimi nakumbuka nikiangalia runinga na kuona lile tangazo ya kwamba kuanzia siku iliyokuwa inafuata hakuna makanisa yanafunguliwa. Sasa nifanye nini? Jambo la kwanza nilifanya ni kuandika barua, kuandikia mapadre wote na kuambia ya kwamba basi wazingatie vile ambavyo nimesema, kwa sababu serikali kila inapotangaza ya kwamba makanisa yatafungwa, inamaanisha ya kwamba ikipata baadaye na makanisa yamefunguliwa, hiyo ni hatia, inamaanisha ni hatia kwa inaweza kuwa kisheria ni vibaya. So nikawaambia basi wasije wakasisitiza ati wanafungua na hali serikali imefunga. Lakini hilo jambo lilinisumbua sana. Nikasema ikiwa watakuwa wamefunga makanisa lakini convents ziwe zimefunguliwa na mapadre wale ambapo kuna convents wanaweza kwenda pale wakasoma misa na hata wakaweza kutoa sakramenti kwa sababu ya ibada, kuombea nchi yetu. Na hayo yaliendelea, lakini pia serikali iliendelea kusisitiza ya kwamba haitaki kuona watu popote, na hata mapadre yakionekana mahali, mnakumbuka ya kwamba hata hapa Kakamega baadhi yetu walifungwa, walishikwa. Hata mimi siku moja nilikuwa nashikwa. Hamjui ya kwamba nilishikwa siku moja. Baada ya kumaliza misa niliitwa huko kwa polisi. Niende. Sasa nikauliza mnakuja kufanya nini? Kuja kueleza kwa nini kulikuwa na watu wengi katika mazishi. Na nikamwambia basi nitakuja. Waliniambia twende saa hizi. Nikamwambia hapana, ngoja niende nikazike huyo ambaye amekufa kwa sababu ni kazi yangu, alafu mimi nitakuja. Ikiwa hamtaki kuamini, twende na nyinyi nimzike, nikimaliza twende na nyinyi, lakini mimi sitaenda na gari yenu. Nitafuata. So nikaenda nikafika pale, wakanifungulia mahali niingie, na tulikuwa wanne, myself, the Vicar General, the secretary and the communication director. Sasa wakasema, wakapigiwa simu, wakasema sasa kuna huyu amekuja hapa, tufanye nini? Yule akasema weka yeye ndani. So wakati walikuwa wananiambia niingie, mapadre wengine wakauliza nani aingie? Sema si ni father. Akasema ukiangalia hapo unaona kuna mafadha wanne. Sasa father gani mnataka niingie? Wakakuwa confused, inaonekana hawakuwa Wakatoliki. Wakaanza kupiga simu, sasa unajua kuna mafadha wanne hapa, sasa nani atakuwa kuingia ndani? Wakasema wewe ngoja hapo mpaka tukuje. Walipokuja, yule mkubwa alipokuja akasema, Bishop ni wewe? Okay. Nafikiri tumekosea. Wewe nenda, tutakuja kukuambia baadaye. Tukarudi. So nikauliza, yani tumefika hapo, tumefika hapo. Sasa ilikuwa vibaya, hata mapadre walikuwa wanafungwa, wanashikwa, sisters in Webuye, they were arrested, they wanted to take them away and to follow up. The sisters would go and tell them, these are the sisters, you don't have a convent where you're taking them. So leave them in their convent. So it was really war. Ilikuwa siku kabla ya kupaa mbinguni kwake Bwana, Ascension. Nikapata simu na ni Sister Jobina alikuwa anapiga, lakini alikuwa anapiga akilia. So nikashtuka kidogo, kwa nini sasa analia? Mara nyingi apige Lia. So nikamwambia sasa nini mbaya? Akaniambia imagine kesho hatutakuwa na misa na ni Ascension. Unalia kwa sababu ya kesho hakutakuwa na misa. Sasa mimi nikarelax. At least nobody who died, kwa sababu alikuwa anakuja kutoka Taso. Kesho hakuna misa. Hii si sasa vile mmesema hakuna misa, hakuna misa. How can I stay a day of Ascension without the Eucharist? Hata mimi nikashtuka. Alikuwa anasema siwezi kuishi bila Ekaristi kesho. Kwa hivyo wewe uone vile utafanya, uwe na corona au usiwe na corona, mimi nataka Ekaristi. Nikamwambia sasa, lakini si unajua sheria? Akasema yeye najua sheria, lakini nataka Ekaristi. Najua sheria, lakini sheria ya Ekaristi ndio nataka sasa. So na tafadhali tafadhali. Sasa nikaona ananisihi kama unaona kama kwamba kuna anahitaji sana. Nikamwambia basi nimesikia. Nimesikia. Nikapigia Father Vincent, nikamwambia hata ingawa shida ziko, sheria ndizo hizo, can you please say mass for the sisters tomorrow and make sure they receive communion? And the father said, yes, we'll try our best and see within the circumstances. He said mass. Father didn't call me back and tell me that he has said mass, but his sister called back, and you know her signature. Sigaragara. So this time it was not crying. She was ululating. I said, what has happened? She said, finally I have Christ in my heart. Thank you very much. That is faith. That is faith. That was the sister we had. Can we reach there? Tunaweza kufika hapo. Kwa hivyo huyu ambaye tunamsindikiza sister alikuwa mwanamwali mwenye busara. Aliwasha taa yake daima. Alimngoja Bwana daima. Kiangalia hicho kitabu naona picha yake hapo nje. Na mimi nimepata hiyo picha kabla haijaingishwa hapo, kwa sababu yeye katika kujiandaa kwa sherehe yake ya Diamond Jubilee, hiyo ndio picha aliweka kwa kadi ambaye alikuwa anatualika zote katika sherehe yake. Kumbe alikuwa anatualika katika hii sherehe ya kwenda mbinguni. Huyu ni sister ambaye alikuwa ni mwanamwali mwema, mwenye busara, aliwasha taa yake, alikuwa imara daima, alimaliza mwendo wake vizuri. Tunamshukuru Mungu na tunaomba ya kwamba sisi tuweze kushikilia huo mshikamano wa imani, tuweze kutembea katika njia ya imani na Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo tunamwombea yeye, Mungu ampokee mbinguni, amwondolee dhambi zake, kwa sababu wanadamu huwa wanakosa, lakini Mungu ni mwenye huruma. Mungu aweze kumhurumia, aweze kumsamehe dhambi zake na aweze kumweka kati ya watakatifu wake. Na sisi ambao tunamsindikiza siku ya leo tuweze pia kujiandaa kwa mfano wake na tukiwa na imani tufike mbinguni salama. Kwa hivyo poleni tena, poleni parish priest wake, poleni wale wote ambao walimlinda, lakini imani ipate kuendelea. Raha ya mwanga wa milele mwangazie Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa dhati Mungu Baba Mwenyezi ambaye alimfufua Kristo mwana wake kutoka kwa wafu kwa ajili ya wokovu wa wazima na wafu.
Father in heaven, you gather your people in the unity of your Spirit from all nations of the earth. Strengthen Francis our Pope, Joseph our Bishop, all bishops, priests, religious men and women, and all the Christians. May the whole church be in union with him, in the bond of unity, love and peace. Renew all people in Christ And transform them into your own family. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for our country.
God of peace, we call upon your Holy Spirit to dwell upon the leaders of our countries, that they may be the source of your peace to all citizens. Praying especially for our country, Kenya, fill us with your love, peace, and unity, that we may all enjoy the gifts and fruits of our land. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for various needs.
God our Father, we your children depend on your providence. Each one of us present here wish to express our needs. We believe you know each one of us and all that we need. Grant us your blessings, graces, and people of goodwill, that all our needs may be granted to us if they are according to your will. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Prayer for departed souls.
O Jesus, full of mercy and compassion, we pray for all the departed souls in purgatory, that because of your bitter passion and the wounds on your body, because of your bitter agony and death on the cross, have mercy and give the souls in purgatory eternal rest in your kingdom. We pray to the Lord.
Lord, graciously hear us.
Ee Bwana, tunakuomba dua na maombi yetu yawasaidia watumishi wako marehemu na hasa marehemu Sister Mary Jobina, ili wafutie dhambi zao zote na uwashirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Sista Mary Jobina, na kwa kuwa hatukutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuadhimisha kwa mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake. Tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote, maklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Sister Teresa Jobina uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishiriki Siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia upokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuweze kutafakari kwa mafumbo matakatifu ambayo tumeyapokea kwa wimbo wa shukrani.
Mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia sista wetu Jobina afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi.
Inameni mpate baraka, na kila baada ya kifungu tutajibu amina.
Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanawe wa pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Na amani.